Oh yes. Kama ndo kwanza unacheki kipindi ndo linaanza yani. Mimi naitwa Kasim Fulgence, niko na mshikaji wangu. Leo tunapiga story, tunataka tuongee mambo kadhaa hivi kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya ndani ya muziki. Kwa hiyo hapa tuko pande za Magomeni Usalama kama unavyocheki. Tuko kwa mshikaji wetu tu kama hivi, unaona mambo mazuri yanaendelea nini. So tumeona bora tujibrand wenyewe. Kwa hiyo sio kesi sana. Bwana, mambo vipi?
Bana da, good good sana Rasta.
Fresh mzee baba.
Sana.
Kama kawaida.
Yani full more bless nyingi nyingi kutoka kwa Sir God.
Okay. Mimi nimefurahi sana leo kuweza kuongea na wewe, lakini kitu kikubwa ambacho nataka tukizungumze leo, tunataka tujue umekuja kutuletea kitu gani, kwa sababu najua mimi na wewe tunakaa tunapiga story nyingi sana, lakini Watanzania sidhani kama wanapata fursa ya kujua vitu kama hivi.
Yeah. Yep. Yeah, sure.
So nikaona sio kesi mimi nikualike ili Watanzania nao waweze kujua nini ambacho kinaendelea kwa project ambazo zipo katika mwaka 2019.
Yeah. Okay. Yeah, tuna mara kwanza tulikuja na project inaitwa Nas Music.
Yes.
Tulitambulisha, nafikiri tulikuwa na Munuo, tukapiga story mbili tatu pale. Tulikuwa tumeleta project ya Nas wa Kitaa inaenda kwa jina la Mangapi.
Ngapi?
Yeah.
Yes.
Lakini sasa hivi tumekuja na kitu kinaitwa Sweating.
Sweet.
Yeah, kutoka Nas Music. That is a new song. Yeah, tumesha release video wiki iliyopita. Yeah, na tunaendelea bado ku release kama hivyo, na mnatupa support. Yeah, kwa hicho ndo kinachofuata.
Okay, poa. Sasa tunataka tujue hizo ngoma ambazo mmerelease.
Yeah.
Nafikiri kwa watu ambao wanakutambua vizuri wanakuwa wameshajua ni nani ambaye anaongea this time, sio?
Yeah.
Lakini nafikiri kuna kitu kipi ambacho kiko nyuma ya hizi track ambazo zimekuwa released, au sio?
Ndio.
Sasa hivi mnatambulika kama TNG au sasa hivi mmekuja na jina gani ambalo linawa present?
Ah, okay. Hilo swala la TNG limekuwa watu wengi sana kama linawashtua hivyo, wakisikia Nas Music inakuwaje tena TNG? Hapana, yani TNG ipo na inakuja chini ya Nas Music label. Kwa hiyo tunatoka kama members wa TNG, kama wananikumbuka Mr. G1, tulifanya Ring on It bongo.com. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi natoka na project ya Nas Music kama solo artist. Yeah. Lakini baadaye tutarudi kama TNG, lakini hata kama itarudi TNG itakuwa chini ya Nas Music label.
Okay, fresh. Ngoma umesema inaitwa
Sweating.
Kama unaiwakilisha hivi, nataka wewe mwenyewe uintroduce kwa mafans wako.
Okay. Girl, I'm sweating. Girl, I'm sweating. Kwako nachoka, lo murungi I can't get enough. Girl, I'm sweating. Girl, I'm sweating. Kwako nachoka, lo murungi I can't get. Yale mapenzi ya vurugu yamenishinda eh. Mwenzenu nimechoka kutubu na moyo, nimechoka kutubu na moyo kudunda eh. Kila kukicha visa aye mapenzi.
Eh bwana, bonge moja la ngoma, bonge moja la track. So nafikiri umeweza kuona japo kwa uchache tu nini ambacho kimekuwa released kutokana na hii ngoma.
Sure.
Ameshakwambia ngoma inaitwaje, so nafikiri inapatikana YouTube, sio?
Yeah, iko YouTube tayari tumeshaiachia, kwa ukiingia pale una subscribes Nas Music.
Okay. Okay. Na mpaka sasa hivi tayari mmesha release kupitia media ngapi?
Yeah, tulifanya Friday Night Live wiki iliyopita, tumefanya Magic pamoja na DTV nini na EFM tayari. Kwa na media nyingine tunaendelea, Wasafi, Clouds FM. Yeah, na wengine ndo tuko nao kwenye utaratibu wa maongezi kujua tuna settle vipi down na kufanya kazi.
Okay, hiyo imekaa vizuri sana. Sasa tunatarajia nini kutokana na hizi track mbili ambazo zimekuwa released?
Yeah.
Kwamba nje ya TNG mnakuja na album ambayo tunaitarajia kutoka kwenu au ni project fupi tu ambayo mmekuja nayo afu then show inakuwa inaisha kihivo, inakuwaje?
Hapana, project ni endelevu sana kwa sababu unajua TNG tulikaa kimya sana kutokana na harakati nyingine nyingine za maisha na nini. Yeah, ikawa hivyo, lakini nao tumekuja tuko serious sana kwa sababu chanzo cha kupotea kwa TNG pia ni management. Management kidogo iliyumba na nini, kwa tukawa tuko tu wenyewe, inabidi tuangalie maisha na nini, lakini sasa tumerudi tumejipanga. Kwa hii Nas Music sio kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo watu wanaweza kusikia labda TNG wako chini ya Nas Music. Hapana, Nas Music ni ya kwetu wenyewe. Yani Nas Music ni ya kwetu wenyewe. Tuko na Nasibu Luvanda ambaye ni Nas wa Kitaa, yeye ndo alikuja na ushauri, da my brother, tumefanyaje kitambo, tukaeni chini tutengeneze kitu cha kwetu and then ambacho kitakuwa kina watu, kina wasanii kama vile ilivyokuwa TNG Squad. Yeah, ambayo hata hiyo TNG yenyewe inaweza ikawa pia ndani ya Nas Music. Yeah.
Okay, fresh, imekaa poa. Sasa turudi kwenye swala zima la muziki sasa hivi.
Sure.
Nyinyi mmerelease hii track.
Yeah.
Labda wakati mnaanza swala zima la kuiandaa, mlikuwa mmeshakaa mkaangalia game likoje na mkaona kwamba hii style ambayo mnakuja nayo sasa hivi itawaweka fresh kwenye game na soko lenu likawa fresh?
Yeah, yani kiukweli iko hivyo, unajua muziki ni business.
Na business ya muziki sasa hivi imechange sana, tofauti kipindi kile tulikuwa tunafanya TNG, Ring on It, Bongo.com, zile yale maraga na nini, unajua sasa hivi muziki umebadilika. Kwa kivyovyote vile inabidi uingie kwenye ushindani wa soko uliopo sasa. Kwa hiyo tu kitu tulikiona, na kwa sababu sisi ni wazoefu wa muziki, unajua tena ya kwa tukaangalia muziki sasa hivi nini watu wanapenda, nini watu wanataka, kitu gani tufanye ili turudi. Yeah, that's why tumefanya hivyo.
Of course. Okay, poa. Mimi nafikiri kwanza design kama tuangalie hivi track alafu tutarudi kwa ajili ya kumalizia show yetu, alafu mambo mengine tutajuzana hapo kati.
Nas Music. I can run the beat. Girl, I'm sweating. Girl, I'm sweating. Kwako nachoka kulo bulungi, I can't get enough. Girl, I'm sweating. Girl, I'm sweating. Kwako nachoka kulo bulungi, I can't get enough.
Yale mapenzi ya vurugu yamenishinda eh. Mwenzenu nimechoka kutubu na moyo kudunda eh. Kila kukicha visa ae, mapenzi sio vita ae, umekuwa duka ae, tena super duper ae, nimechoka kuvumilia.
Nzuri sana. So hii video mmeifanya wapi?
Hii video tumefanyia Kampala UG.
Kampala G.
Yeah.
Na management iliyosimamia mzigo mzima ilikuwa ni management gani?
Under Nas Music.
Under Nas Music.
Yeah, Under Nas Music label.
Okay.
Yeah.
Na wakati mna shoot mlipata changamoto gani kwenye kazi?
Changamoto hazikuwa nyingi kiukweli, naweza nikasema ni video ambayo ilikuwa imebless sana kwa sababu tuliamka tulikuwa na hyper. Changamoto ambayo ilitokea pale ni muda tu, kidogo muda ulikuwa huko, tuli confuse kwenye muda na nini, unajua vitu hivyo vinakuwepo.
Na kwenye kushoot wewe kipande gani ambacho kwenye kuingiza hivi design kama kilikupa tabu sana, lakini ulipokuja ukicheki ukaona kitu kama kimetoka?
Kiukweli sio kwamba najisifia au vipi, unajua uzoefu nao unasaidia kwa sababu tumeshafanya video nyingi kitambo na madirector wakubwa. Yeah, kwa sikuona kitu kigumu sana kwa sababu nyimbo ni tumeimba wenyewe, tumepractice. Yeah, kwa hiyo ilikuwa tu changamoto ni ndogo ndogo tu, unajua.
Okay.
Yeah, hakuna kitu ambacho kikifanya kikikosa changamoto.
Of course.
Yeah.
Mmejipanga vipi kuhusiana na tour sasa baada ya kuwa msha release ngoma imepokelewa na nafikiri wewe mwenyewe umeona kwamba Watanzania wameibless, au sio?
Yeah. Yeah.
Sasa vipi mmejipanga kuhusu tour?
Yeah, kwa sasa hatujafikiria sana kuhusu tour. Tunataka kwanza tulete Nas Music kwa mashabiki waweze kuielewa kama walivyoelewa TNG mwanzo.
Of course. Yes.
Tuwe na tujengeneze fan base kubwa. Kwa sababu sasa hivi plan ambayo tuko nayo ni ya kuja na tunakuja na kitu kingine. Kuna ngoma ambayo inafuata inaitwa Kamkubali ambayo tunaenda kushoot soon. Kwa hiyo nafikiri tukiachia baada ya hii ndio tunaweza tukaangalia utaratibu wa kuanza kumeki tour, kwa sababu Nas Music kwa sasa tuna nyimbo chache. Inabidi tuwe na wigo mkubwa watu wa kuweza kutuelewa Uganda wapi. Unajua kwa sasa ndio Tanzania tunakubalika nyumbani, watu wametupokea. Uganda watu wametupokea, kuna Kenya inabidi watu watupokee. Unajua kwa sababu tukizungumza tour sio tu nyumbani.
Yeah, of course.
Yeah, inabidi tu East Africa.